Shikamoo, mapenzi ya online. Marahaba. Hey. After kufanya ile clip ya ule mwanaume alikuwa amezika msichana, ndio alikataa kumtumia pesa ya kumjengea nyumba. So one of my fans amekuja hapa aka comment kwa comment section, hii user anasema huyu amekuwa kama mwingine, ananiambia ananipenda. Eti mimi ninunue shamba, yeye anijengee. Hiyo ni kunioa ama mimi ndio nitakuwa nimemuoa? Mwanaume tumia akili, siku hizi hakuna akili. Guys, you know why I'm laughing? Yaani watu wameamua, wanaume wako na lazy mind, wameamua sasa watakuwa wana target mademu wa Gulf. Wanakuosha na muosho mmoja tu. Pia dry spell inachangia, mtu unaona mtu anakudanganya. Ulitoka nyumbani ama maybe uliachana na bwana yako, sasa umekuja Gulf, umekula kubus kidogo, umetengeneza pesa yako kidogo, unaonekana mtu sahi, mtu anaanza kukuambia umtumie pesa ajenge. So wewe unaona ni kama uko na haraka. Unataka utoke Gulf uende uingie kwa nyumba, mama utaoshwa mwosho mmoja. Wanaume wenye wako lazy in mind, go and work. Watu wanadanganywa, wanawake hudanganywa sana. Unanunulia mtu hata simu hiyo yenye unafanyia kazi Gulf, una sweat, unaosha choo, unanunulia mwanaume simu, unamnunulia mpaka data. So anatumia data yako kukudirect on how you are supposed to use your money. Hiyo pesa kabla hujaanza kutumia huyo mtu pesa kwenda kumjengea nyumba. Mwingine nimeona ametumana inapanga harusi. Inapanga harusi. Unatumia mwanaume for the upkeep of him and her, and his girlfriend. Wao wanapanga harusi, wewe una sweat kwa hapo, unakata vitunguu the whole night, uko hapo tu. And then mtu anakuambia ati sasa juu amekupenda umnunulie shamba. Kwani wewe ni mzee wa kijiji siku hizi unagawa mashamba? Kwani wewe ni baba yake? Na kama wewe sio baba yake, mama yake alienda wapi? Si wanaume ndio wanafaa ku own land? Hata anajenga pia. Haja gani ya kuambia amekupenda umnunulie shamba? Kwani siku hizi mapenzi? Kwani mapenzi inakujanga na package gani? Ati mtu amekupenda unamnunulia shamba aje? So juu amekupenda unamnunulia shamba. Kwa hivyo umesahau watoto wako, umesahau familia yako, umesahau sababu ambayo ilikupeleka Gulf. So guys, tukue makini. Ladies, let's be our sisters keeper. Let's learn from one another. Tusaidiane. Ukiona umefinywa kidogo, na najua kuna wengi wameambiwa wanunue shamba, wengine wameshanunua shamba zile za hewa tu, hakuna shamba. Be careful. Lazy men go to work. Lazy men go to work. Mujitume. Mujitume bana, jitume.